Hiyo ndio shida. Alafu anakuja katika Matendo ya Mitume 20. Nisomee katika Kiswahili ya sasa, Kiswahili ya kueleweka vizuri. Ndio nikakwambia katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 7, haikuwa ya kwamba siku ya Jumapili inatakaswa kwa kumega mkate. Paulo alikuwa amemaliza ibada ya Jumamosi, alafu jioni Jumamosi ndio wakamega mkate. Jumamosi jioni. Hebu soma hapo.
Matendo ya Mitume 20:7 inasema, Jumamosi jioni tulikutana ili kumega mkate
20:7. Hey, Jumamosi jioni Hiyo Biblia ingine inaita siku ya kwanza ya wakakutana wamege Kumbe ilikuwa Jumamosi Kumbe walikuwa wamemaliza nini?
juma, mkate. jioni. Sabato.
Alafu wakamega mkate
jioni.
Sasa wakawa ndio walimu mnategemea huko kwa taabu vile hujawahi kuona. Unaona hiyo eh? Hiyo meza. Alafu kitu kingine ambao unafanya ni wewe kuniambia ati mimi sijatoa andiko ati mitume waliendelea kukusanyika siku ya saba. Mimi nishakwambia hivi, siku ya saba si mimi nasema, ni amri ya Mungu ya nne. Sasa kuja utuambie mitume waliendelea kuvunja amri. Sema tu hivyo. Sema mitume walivunja amri, basi utuambie mitume walikuwa wenye dhambi. Kitu ambayo haiwezekani. 16:13 Matendo ya Mitume
16:13, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Siku ya Jumapili hakuna mahali imetakaswa. Siku ya kwanza ya juma haijatakaswa. Ni siku ya kufanya kazi. Ikifika Jumapili chukua jembe kalime. Ikifika siku ya Jumamosi wewe fuga kazi, fanya ibada. Mungu ameamrisha hivyo.
Hata siku ya Sabato,
hata siku
ya Sabato, tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto,
tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto,
ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Kumbe walikuwa wanatafuta mahali siku Walikuwa wanatafuta mahali siku Sasa hao walikuwa nani kama hao kwa mitume?
pa kusali ya Sabato. pa kusali ya Sabato.
Walikuwa mitume. Kwa hivyo ndugu zangu, amri ya Mungu msije mkahubiria watu waivunje. Kama mnahubiri amri ya nne ivunjwe, basi hubirini hata ya tano ivunjwe.
Asante Mwalimu Francis Ndasha. Mwalimu Mwankemwa, karibu dakika 5. Dakika 5.
Asante. Kuna kitu nimekuwa nasema. Kila tukisoma Kutoka ile sura ya 12 mstari wa 15 na 16, Ndasha anasema hiyo haisemi siku ya kwanza ya juma. Nimesema hivi, sababu ya watu kuanza kuishika siku ya Jumapili ilianzia kwenye hoja ya kumega mkate. Ninarudia, sababu ya kuwepo Jumapili kuiadhimisha kama siku ya ibada ilianzia kwenye hoja ya kumega mkate. Sasa siku zimetajwa mbili hizo za kumega mkate. Sawa, wameanza siku ya kwanza. Siku ya kwanza ile wanayoanza Biblia imeita takatifu. Alafu wanaendelea, alafu anafika na siku ya saba, na ile siku ya saba nayo inakuwa takatifu. Ndivyo maandiko yanavyosema, na ndicho ambacho tumethibitisha kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 kwamba siku ya Pentekosti ambayo ni siku ya kwanza Jumapili, mitume wamekaa kule juu gorofani wakimsubiri Roho Mtakatifu, wakiwa katika ibada ya kumega mkate na ya kusali na ya ushirika Jumapili. Naomba nikueleze, pengine Mwalimu Ndacha ulikuwa hujui. Ibada ya Jumapili, kilichosababishwa kuanza kuiadhimisha Jumapili ilitokana na ibada ya kumega mkate kwa ajili ya kumtii Bwana Yesu na wala si vinginevyo. Ndio maana wale ambao walikuwa hawataki kuendelea kubaki wa Sabato ili wamtii Bwana Yesu wakaondoka kule. Kwa nini? Kwa sababu hata hiyo Pasaka unayoisema kwa Wayahudi, Pasaka yao ilikuwa ni mwanakondoo na mboga chungu chungu kwa Wayahudi. Lakini je, kwa Wakristo waliokuwa wamemwamini Yesu, Pasaka ilikuwa ni nini? Wakorinto wa kwanza 5:7 inasema kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo, sio tena mnyama kama ilivyokuwa wakati wa Agano la Kale. Sasa kwa sababu sadaka amekwisha kutolewa kuwa Yesu Kristo, ye alitolewa sadaka lini? Ni kipindi cha Pasaka. Na baada ya Yesu kufufuka, ambayo ndio siku ya kwanza ya juma, ndio hii ambayo mitume waliendelea kukusanyika Na ndio ambayo hata Roho Mtakatifu alishuka kulianzisha kanisa, kulitenga kutoka kwa Wasabato. Ukasoma pale kwenye ile Yohana ya Matendo 20:7 kwamba hata Jumamosi jioni. Sawa, hiyo inayosema Jumamosi jioni ni Jumamosi jioni gani? Nimekuambia kwa Wayahudi maana yake wamemaliza habari za Sabato haipo, imeingia ile jioni ambayo ni siku ya kwanza ya juma, ndio ambao walianza kumega mkate. Kwa sababu kama ndio hivyo, jana niliongea habari ya lugha za kibibilia hapa, ukasema za nini? Nikakwambia ile inayoitwa Hekuriake Hiemera. Sasa Kyriake Hemera ndio Sabato. Kama wewe ni msomi, pita kwenye andiko hilo. Tunazo pale Biblia dhahabu. Tunaweza tukakufungulia tukukusomea hata Kiyunani, uone kama inaongelea Sabato. Haiongelei Sabato, inaongelea ambayo ni siku ya Bwana, Hekuriake Hemera. Kwa hiyo usije ukasema kwamba eti hiyo ni siku ya Sabato. La hasha, kwamba Sabato imekwisha kupita. Baada ya Sabato kupita ndipo wanamega mkate, kwa sababu Paulo alikuwa anakusudia kusafiri kesho yake. Ukasoma tena Matendo 16:13. Ukasema unaona hapa hawa wanasema tukatafuta mahali palipokuwa tunadhani pa kusali. Na Paulo akaenda akasema na wale wanawake. Hata jana nilikukumbusha. Nikasema hivi, kwa nini ujiulizi? Hiyo Sabato ambayo ilikuwa inaongozwa na wanawake ni Sabato gani? Unaweza kanitolea andiko kwenye Biblia kwamba wanawake waliwahi kuongoza Sabato? Nilikueleza toka jana, nikasema ni kwa sababu hawa walikuwa wanateswa na wale wafalme. Kwa hiyo wamama wakakimbilia eneo lao, na wababa ambao walikuwa wanakusudiwa kuuawa nao wakakimbilia eneo lao. Wamama wakakimbilia eneo la mtoni, ndio huko wakawa wamekaa wanajificha huko ili kuogopa habari za tawala zile. Na Paulo sasa, kwa sababu alikuwa kawaida ya kuwatafuta wale waliokuwa wa Sabato zamani ili aendelee kuwahubiri waje kumwamini Yesu, ndio akawafuata wale wamama. Na ukisoma pale ndio utakuta pale aliyeokoka alikuwa mtu mmoja, mama anaitwa Lydia. Wengine wote walibaki kwenye usabato. Lydia peke yake ndio aliyeokoka siku ile. Sasa ujiulize, kama tunasema tukadhani palikuwa mahali pa kusali, kwa nini udhani kama ni eneo linalofahamika siku zote? Ni kwa sababu ya hii dharura niliyokuambia. Lakini Paulo alikuwa anajua waliwafuata kule kule, Lydia akaokoka. Kwa hiyo mwalimu Ndacha, iko hivi, unaposema kwamba hayo ni utawala wa Rumi ndio uliosema eti tushike ibada Jumapili, wakati Matendo sura ya 2 mstari wa 42 inasema ni siku ya Pentecost ambayo ni Jumapili, Roho Mtakatifu ameshuka kulianzisha kanisa. Kwa hiyo hatuabudu mnyama, tunaabudu maandiko kama yanavyotuagiza.
Usiondoke mwalimu, usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji mpo? Mnaipata vizuri eh? Sema haleluya. Basi tunaingia wakati wa maswali na majibu. Utaratibu ni huu, nakukumbushia. Dakika 2 kwa swali, tajibiwa kwa dakika 5, swala nyongeza tena dakika 2 na tajibiwa kwa dakika 5. Kwa hiyo sasa hivi mwalimu Mwankemwa utaanza kuuliza swali, dakika 2 kwenda kwa Ndacha. Jana Ndacha alianza, leo utaanza leo. Dakika 2 alafu atakujibu kwa utaratibu huo, na utauliza hivyo kwa utaratibu huo. Tuko pamoja eh? Karibu.
Msomaji. Msomaji.
1 2. Niko
Luka 4 anza 16.
Akaenda Nazareti.
Ndio.
Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Ndio.
Kama ilivyo akasimama, akapewa chuo cha Nabii Isaya ili asome. Akatafuta mahali palipoandikwa.
Subiri. Huyu ni Yesu ameenda kwenye sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Anaweza kaja mwalimu Ndacha akasema alikuwa anaenda kuabudu. Sasa soma mstari wa 28.
28 inasema hivi: wakajaa ghadhabu watu waliokuwa katika sinagogi. Waliposikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa mlima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini.
Lakini
30, lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Huyu ni Yesu ameenda siku ya Sabato kwenye sinagogi. Alipoanza kutamka maneno, wale watu wa sinagogi wakajaa ghadhabu, wakamkamata Yesu wakamtupa nje. Swali langu ni dogo tu. Baada ya Yesu kumtupa nje hawa wa Sabato, kuna siku waliwahi kwenda kumuomba Yesu msamaha kwamba Yesu tunaomba utusamehe, sisi ni wasabato wenzio.
Asante mwalimu. Mwalimu, karibu dakika 5.
Sasa hebu sikilizeni swali la ajabu. Hii ni swali la ajabu kwa sababu wale Wayahudi waliokuwa katika sinagogi lao wakamfukuza Yesu. Anauliza kama wamewahi enda kuomba Yesu msamaha. Labda uende uwaulize wao. Sasa mimi unaniuliza mimi nilikuwa hapo. Sasa ile kitu sasa unakosea ni kusema, unajua kitu ya kwanza ile ilikuwa ni sinagogi la Wayahudi. Na nisomee 8:31 kitabu cha Yohana. Ile kitu tunatakikana kujua ni hivi, Wayahudi walikuwa wamegawanyika grupu mbili. Kuna Wayahudi walikuwa wanamkubali Yesu na kuna Wayahudi ambao walimkataa Yesu. Sasa Wayahudi ambao walikuwa wanamkubali Yesu bado walikuwa wanatunza siku ya Sabato kama wale wanawake waliomfuata Yesu na wakaona kaburi lake mahali amewekwa, walipoenda kutafuta kumpaka mafuta wakastarehe siku ya Sabato kama ilivyoamriwa. Wale wanawake hawakuwa Wayahudi wasiomwamini Yesu, walikuwa Wayahudi wanaomwamini Yesu. Sasa wewe unauliza wasiomwamini Yesu wakamfukuza, walimuomba msamaha? Kawaulize.
Basi Yesu akaambia wale Wayahudi waliomwamini.
ndio Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, twende.
Waliomwamini, Nyinyi mkikaa katika neno langu, mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwa hivyo Wayahudi ambao wanamwamini Yesu ni wanafunzi wa nani?
Wa Yesu kweli kweli.
Sasa utakuja uniambie na wewe, hawa Wayahudi walikuwa wanaamini Yesu, walikuwa wanafanya ibada yao siku gani? Haya, alafu akakuja akatoa andiko. Kwanza hapo kile kilifanya wamfukuze Yesu pale katika hiyo sinagogi ni kwa sababu ya ujumbe wa Isaya 60. Wakaambiwa haya yametimia masikioni mwenu. Wakajaa ghadhabu wakamfukuza. Hao waliomfukuza si Wakristo wa kweli, hao ni waliokuwa wanamkataa. Sasa akaja akasoma Marko 2:27. Hoja yake ikawa mimi ni Bwana wa Sabato pia. Akaweka maneno yake tena hapo. Ati Yesu anasema kuna siku ingine tena yeye ndiye Bwana wa Sabato hiyo pia. Si hivyo. Kwanza Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni Bwana wa Sabato. Sasa Yesu anasema na mimi pia ni Bwana wa Sabato. Kwa hivyo Mungu ni Bwana wa Sabato na Yesu ni Bwana wa Sabato pia. Si ni siku ingine. Hawa watu bwana wakisema ni kupindua maandiko ni balaa. Wana digrii. Digrii ya kupindua maandiko wanayo. Sasa yeye amekuja, mimi nimekueleza hivi. Wewe umesema kumega mkate. Kumega mkate siku ya kwanza katika kitabu cha Kutoka, nishakwambia haikuwa siku ya kwanza ya juma. Sasa kama ungekuwa mkweli, ungekuja udhibitisha ilikuwa siku ya kwanza ya juma. Sasa hiyo imekushinda. Haikuwa siku ya kwanza ya juma, ilikuwa siku ya kwanza ya kuanza kumega mkate. Sasa wanafunzi wa Yesu kumega mkate jioni, siku ya Jumamosi jioni, siku itakasa siku ya Jumapili. Hakuna mahali siku ya Jumapili ikatakaswa. Walimega tu mkate, hawakuitakasa. Sasa hiyo ndio shida. Siku ya Jumapili bado, hebu nisaidie Wakorintho wa kwanza 16:1. Wacha hata kuitaka kumega mkate. Tena walifanya siku ya Jumapili changisho. Sasa nataka kusema sasa imekuwa ibada kwa sababu walichanga. Soma tusikie.
Wakorintho
wa kwanza 16:1.
Inasema hivi katika 16:1.
Hey.
Kwa habari ya ile changizo,
kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu,
kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo hivyo.
safi,
Siku ya kwanza ya juma.
Kumbe Paulo anawaandikia na waambia wafanye changisho siku ya kwanza ya Sasa kufanya changisho imetakaswa?
siku ya kwanza ya juma. Hapana.
Walimega mkate, walichanga. Sasa kuchanga haikutakaswa. Sasa mimi nikajenga hoja katika amri 10 za Mungu. Amri ya 4 inasema msifanye kazi siku ya saba. Sasa Mungu anawezaje tena aweke amri tena iondoe? Aseme sasa siku ya saba ni ya kwanza. Hakuna siku Mungu amewahi fanya kitu kama hiyo. 31:15 Kutoka.
Kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Ndio maliza,
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya sabato, hakika yake Atauawa.
Ndio maliza atafanyaje? Wale ambao wanazini watafanyaje?
Watauawa.
Nani atawaua?
Mungu.
Wale wanafanya kazi siku ya sabato Alafu unawaambia wafanye, unatoka wauawe.
watauawa.
Bwana Yesu asifiwe. Mwankemwa, karibu dakika 2. Mtenda kwa taratibu huo.
Asante wapendwa, ninaleta swali la nyongeza. Kwanza Mwalimu Ndacha nikupongeze. Umesema hao Wayahudi waliomfukuza Yesu kawauliza Wayahudi wenyewe. Mimi nilifikiri wewe msabato mwenzao utajibu, kwa sababu hoja walizomfukuzia Yesu na wameshindwa kwenda kumuomba msamaha leo ndio hoja hizo hizo ambazo umesimama nazo hapa Bunju, Dar es Salaam, ukiwalaumu watu wa Jumapili. Kumbe huyo ambaye watu wa Jumapili wanamfuata wewe tayari mlishamfukuza na mmeshindwa hata kwenda kumuomba msamaha, alafu nasema nikawaulize. Sasa nikawaulize wale kina nani? Si ndio nakuuliza wewe ambaye wewe ni mwakilishi wao leo. Haya, tunarudi kwenye andiko mimi nililouliza, kwa sababu Ndacha kasema kawaulize wao wenyewe. Kwenye eneo hili Mwalimu Ndacha hana majibu kwamba baada ya Yesu kwenda kwenye Sabato ambapo na amesema ni fungua Mathayo sura 22 soma mstari wa 36.
Mwalimu,
Soma haraka.
22:36.
Ndio.
Inasema hivi. 22:36, kitabu ni cha Mathayo.
Ndio, sikiliza Yesu anavyojibu swali hili.
Inasema Mwalimu, katika Taurati ni amri ipi iliyo kuu?
ndio, Ndio.
Akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
ndio, Ndio.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ya kwanza.
Ndio.
Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Asante. Kwa hiyo amri uliokuwa unaisema ni ya kwanza, mpende Bwana Mungu, ya pili mpende jirani yako. Ya Sabato haipo. Ndio maana umesema nikawaulize wenyewe. Nimekuuliza swali, mlienda kumwomba msamaha lini ili Yesu arudi kuwa msabato mwenzenu?
Mwalimu, nataka nisisitize, nikisema tu muda umeisha nafanyaje? Au hapa, mwa mnaangalia hapa. Wenye timekeeper wanawaonyesha. Tuko pamoja eh? Zikibaki 2 wanaonyesha, 5 zinaonyesha, mna summarize mambo. Tuko pamoja eh? Mwalimu Ndacha, kuna kazi unafanya hapo eh? Aya, ngoja turekebishe mitambo kidogo ili watu wa hewani pia wafaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mada, je, siku ya Sabato na Jumapili ipi ni siku ya ibada kwa Wakristo? Mada, ipi siku ya ibada kati ya siku ya Sabato na siku ya Jumapili? Swali la nyongeza limeulizwa na Mwankemwa, nafikiri mwalimu alisikia. Swali, umesikia swali? Aya, karibu dakika 5. Alafu ukimaliza kujibu hoja dakika 2 utaongezea za kuuliza swali.
Kwanza hebu msomaji nisomee Luka 4:16 na 17 na 18.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Maliza.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana u juu yangu.
Kwa nini?
Kwa maana amenitia mafuta Kuwahubiri maskini habari njema.
kufanyaje?
Amenituma kutangaza wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kuona tena.
Hilo hayo maneno yamesomwa hapo yanapatikana katika Isaya 60. Katika Isaya 61, na ilikuwa itimizwe na Masihi aliyegojwa. Na Wayahudi hawa waliokuwa ndani ya sinagogi hawakukubali Yesu ndiye Masihi. Kwa hivyo Yesu akawaambia maneno haya yametimia masikioni mwenu. Na kwa sababu hawakukubali Yesu ndiye Masihi, wakakasirika wakamtoa nje. Kwa hivyo wale ambao walikuwa ndani ya sinagogi hiyo hawakuwa wasabato wa kweli, walikuwa Wayahudi ambao mpaka wa leo hawajawahi kubali Yesu ni Masihi.
Mpaka today. Hata saa hii ukienda Israeli mpaka wa leo, Wayahudi hao hao wanamngojea Masihi akuje, kwa sababu huyu alikataa. Ndio unaona katika Matendo ya Mitume 18 mstari wa 28. Hebu nisomee hiyo.
18:28.
Hakuna wote ambao ni mitume na manabii walikuwa wasabato wa kweli. Hawa hawakuwa wasabato wa kweli, ndio wakamfukuza Yesu.
Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Ndio mbele Kumbe huyo alikuwa na shida na nani?
Na Wayahudi.
Akionyesha Yesu ni nani?
Ni Kristo.
Kwa hivyo walikuwa wanakataa Yesu ni nani?
Si Kristo.
Ndio wakamfukuza Si ndio?
katika sinagogi.
Si sabato, si kwa ajili ya sabato. Walimfukuza kwa sababu hawakukubali yeye ndiye Kristo. Sasa wewe unakuja kumweka kwa sabato hapo? Hiyo itakuwa ni ujaja. Itakuwa si hoja ya msingi hiyo. Sasa wale ambao kwa mfano, hebu nisaidie 13:44 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Inasema, Hata sabato ya pili,
inasemaje? hata sabato ya pili, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, Si unaona hawa walikusanyika, walisikia neno la Mungu.
watu wengi, karibu mji wote, wakakusanyika, walisikie neno la Mungu.
Hawa ni Wakristo. Hawa walimfuata Yesu, walikuwa wamemkubali Yesu. Sasa walikusanyika, walisikia neno la Mungu siku ya Sabato. Sasa amekuja akatoa andiko ati Yesu anasema kuna amri moja, mpende amri mbili, mpende Mungu na mpende jirani yako. Sasa Yesu anasema amri hizi mbili zinategemea Torati yote na manabii. Kwa nini? Amri ya kumpenda Mungu, kumpenda Mungu ni kufanya nini? 15:2 waraka wa kwanza wa Yohana Hizi amri nne, usiwe na Mungu mwingine.
5:2.
Hata sasa ukisema hii kibox ni Mungu, hakuna polisi atakukamata hapa, atakupeleka polisi. Utaabudu hiki kispika ukisema ni Mungu, hiyo uko huru. Huyo mtapatana Mungu siku ya mwisho, maana ni yeye unakosea. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchoga, hiyo ni yako na Mungu. Usitaje jina la Mungu bure, ni yako na Mungu. Uikumbuke siku ya Sabato, ni yako na Mungu. Lakini kuanzia tano ni wewe na jirani yako. Umheshimu mzazi, usiibe, usizini, usiongee uongo. Hiyo inahusu wewe na jirani yako. Amri sita, wewe na mwenzako. Amri nne, wewe na Mungu. Sasa wewe unawaambia watu wavunje amri ya nne inayohusiana wao na Mungu katika ibada. Hiyo hawampendi Mungu. Soma andiko.
Inasema katika hili twajua kwamba watoto wa Mungu.
ndio
Inasema katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu.
Safi.
Tumpendapo Mungu, na kuzishika amri zake.
tumpendapo Mungu Kumbe kumpenda Mungu ni kufanyaje?
Ni kuzishika amri zake.
Huyu anahubiri watu wafanyeje?
Wavunje amri.
Na kupenda Mungu Huyu anasema amri ya nne Wavunje watu.
ni kuzishika amri zake. hakuna.
Watu wafanye kazi na Mungu amekataza na ni amri. Kupenda Mungu, kutii amri. Huyu naye anasema fanyeni kazi. Mungu anasema msifanye. Huyu anasema fanyeni. Hakuna siku Mungu amewahi badilisha amri hiyo mpaka wa leo. Amri ni 10 mpaka milele, sitawahi badilika. Amri ya nne inasema usifanye kazi siku ya Sabato. Hiyo ni amri ya nne, haibadiliki. Sasa mimi nikauliza tangu mwanzo, kuna mahali siku ya kwanza imetakaswa? Msomaji, hebu nichukulie kitabu cha historia. Yeye akaja akasema, oh, hata sijui Konstantino wewe, na anasema na mdomo, hakuna mahali ananukuu. Sasa mimi nakunukulia historia. Historia. Ulikuwa hujaweka eh? Haya, dakika zangu zimeisha eh?
Akawaambia, Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Yesu Mimi Sabato ninayoizungumzia leo ambaye hajakataa ni siku ya saba. Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Ndiye Bwana wa Sabato. Naomba kwa andiko, Bwana wa Jumapili ni nani? Mimi Yesu ni Bwana wa Sabato. Hiyo ashasema, mimi ni Bwana wa Sabato. Sasa naomba kujua Bwana wa Jumapili ni nani? Nafikiri swali yangu imeeleweka.
Asante. Mwalimu Ndacha anauliza Amenukuu Mathayo 12:8, anasema Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Lakini anaiongelea Sabato ambayo nimetoka kueleza hapa, walimfukuza Yesu kwenye hiyo Sabato na hawajamuomba msamaha mpaka sasa. Lakini anajificha huko. Sasa anauliza, wewe Danieli, wapi Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Jumapili? Msomaji? Msomaji.
Ufunuo 1:10.
Ndio.
Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana.
Nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Hii siku ya Bwana inayoitwa ni siku gani? Ni siku ambayo Yesu alifufuka. Nenda mahali popote soma, siku ya Bwana ni siku ambayo Yesu amefufuka, ndio inaitwa siku ya Bwana. Kwa hiyo ukitaka ujue Danieli kwamba wewe siku wapi Yesu anaongea hapo, anaongelea Ufunuo 1:10, siku ya Bwana. Lakini kwenye Sabato ulikotoa wewe, nimesema mlishamfukuza Yesu na hamna namna ya kumrudisha kwenye Sabato. Na Sabato ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi na nyinyi sio Wayahudi. Ndio maana unaona hapa mnasumbuka sana. Mnasumbuka sana. Lakini mimi nilipotoa maandiko kule mwanzo kwamba wamemfukuza Yesu kutoka kwenye Sabato, kwenye Sabato yao na hawajamuomba msamaha, nini kiliendelea msomaji?
Mwalimu,
Yohana sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Naomba usome haraka.
Sura ya 5 mstari wa
Ndio. 16 mpaka 18. Naomba usome haraka.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Sura ya 5 mstari wa 16 na 18, kitabu ni cha Yohana.
Ndio, tumeshathibitisha sisi Yesu ndiye Bwana wa siku yetu, kwa sababu anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Soma.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu.
Ndio.
Kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Sawa.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi.
Ndio.
Basi kwa sababu hiyo
Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Inasema akawajibu, Baba yangu ametenda kazi hata sasa.
Ndio. Ndio.
Nami nitatenda kazi.
Ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua. Kwa kuwa hakuvunja Sabato tu.
Kwa kuwa Yesu hakuvunja Sabato tu,
bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Sasa
akajifanya kuwa sawa na Mungu.
Sababu ya kumfukuza kutoka kwenye usabato, wanamuona Yesu anavunja Sabato, na kwa sababu hiyo wanapanga mpaka kumuua. Ndacha leo nilipokuuliza kwamba je, Yesu alipoenda kwenye sinagogi kwa wasabato mlimpokea? Maandiko yamethibitisha mlimfukuza. Na nikauliza, mlipomfukuza mlimuomba msamaha? Wewe ukasema mimi sijui, kawaulize wenyewe. Lakini kumbe sehemu ya pili amemponya mtu siku ya Sabato. Badala ya kufurahia mtu kuponywa siku ya Sabato, nyinyi wa Sabato kinandacha, nyinyi kinandacha ndio mnapanga kumuua Yesu kwa sababu hajaivunja Sabato tu. Yaani kosa la kuvunja Sabato moja, shtaka la kwanza la Yesu kutoka kwa Wasabato, lakini la pili amemwita Mungu baba yake, kwa hiyo amejifanya sawa na Mungu. Wanataka kumuua, na kweli mwisho wa siku wakamuua. Sasa Ndacha, unapokuja leo unaungana na waliopanga kumuua Yesu, wakati wenzako wengine waliokuwa wauaji wa watu wa Yesu waliondoka. Msomaji, utanichelewesha.
Mwalimu,
Na liliudhi kanisa. Alipokuwa anasema maneno hayo hakuwa msabato, maana anajua kasheshe iliyotokea kwa wasabato na Bwana wake Yesu Kristo. Na ndio maana nikakwambia kwenye siku ya saba ina matatizo. Ndio maana mitume wakaiacha wakaja kwenye siku ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu siku Sabato Yesu aliivunja, na tumesoma kwa ushahidi wa maandiko. Hata wale Mafarisayo wanasema Yesu, tunataka kukuua kwa sababu hukuivunja Sabato tu. Kwa hiyo Ndacha, ukiniona mimi leo naivunja Sabato, nimejifunza kwa Yesu na nimejifunza kwa mitume wa Yesu. Na ndio maana nimeacha hizo, si nitarudi.
Ndiye Bwana wa Sabato. Nikauliza, Bwana wa Jumapili ni nani? Nimegoja hii, nimegoja hii, nimegoja hii. Yeye akakuja akasema ate inaitwa siku ya Bwana kwa sababu alifufuka, na akasema na mdomo wake. Hakuna andiko amesoma. Si ati amesoma ati akasema Yesu kufufuka sasa inaitwa siku ya Bwana. Yesu kufufuka haiadhimishwi na kwenda kanisani Sunday. Yesu kufufuka inaadhimishwa na kubatizwa. Unapobatizwa unakufa pamoja na Yesu. Unapotoka kwa maji unakufa pamoja na Yesu. Unapotoka kwa maji unafufuka pamoja naye. Kwa hivyo kuadhimisha kufa na kufufuka kwa Yesu si kwenda kanisa Jumapili, ni kutumbukizwa ndani ya maji. Sasa kama nyinyi mnaadhimisha Yesu ate siku ya Bwana alifufuka, kwa nini hamuadhimishaki ya kukufa? Mnafufuka na hamukufi? Si mkufa ya kila Friday. Anasema hata Yesu alivunja sabato. Alafu anatoa 5:18 Yohana. Hawa Wayahudi wanasema Yesu amevunja sabato na amekosea kumuita Mungu baba yake na Wayahudi walikuwa wanafuata mapokeo. Ndio Yesu anawaambia nyinyi mnafuata mapokeo ya wanadamu. Hakuna mahali Yesu alivunja sabato. Maana Yesu anaitwa mtakatifu. Mtakatifu ni nani? Ni mwenye hajafanya dhambi. Yesu hajafanya dhambi. Kama angevunja sabato angekuwa mwenye dhambi tayari. Yeah. Ni hiyo hiyo tu hajajibu. Yule Bwana wa sabato ni nani? Wa Jumapili.
Asante sana. Narudia tena. Narudia tena. Ndacha, nimesoma hapa, unasema sijasoma, ina maana unachezea simu hunisikilizi. Nilisema hapa Ufunuo wa Yohana 1:10. Ndacha amekuwa anasema mimi eti nasema kwa mdomo, lakini nilisoma hapa Ufunuo 1:10, nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Nikasema inaitwa siku ya Bwana kwa sababu ndio siku Yesu aliyofufuka. Ndio maana inaitwa siku ya Bwana. Ulitakiwa Ndacha uje hapo uniambie Mwalimu Danieli, siku ya Bwana sio siku ya kufufuka Yesu, ili ionekane Mtume Yohana alipokuwa anaandika alikosea. Mimi nikajenga tena swali hapa, nikajenga hoja kwenye Yohana sura ya 2 mstari wa 16 mpaka 18 kwamba Wayahudi wanamwambia Yesu, wewe wanataka kumuua kwa sababu hakuivunja sabato tu, bali kwa sababu hiyo walimuita walikuwa waongo, wakati wenzako wanajua kwamba ameivunja sabato. Wenzako Wayahudi wa sabato wenzako wanajua Yesu kaivunja sabato. Na wewe uko hapa Bunju, Dar es Salaam, Tanzania, unasema kwamba nyinyi wa Kristo mnaokwenda Jumapili Kutoka 20:8 inasema itunze siku ya sabato. Alafu nyinyi mnasema hapana, ila kuzini sawa, ila sabato hapana, kuzini sawa, ila sabato hapana. Sasa unachoongea kitu gani? Wakati hapa wa sabato wenzako wanamlaumu Yesu kwa kuivunja sabato, na ambacho na wewe ndio uko hapa leo unatulaumu sisi tunaoadhimisha siku ya ibada Jumapili kwamba tumeivunja sabato. Huoni kwamba mko sawa? Na ndio maana unashindwa hata kutetea hapo. Nimetamka kwa ujasiri katika viwanja hivi, nikasema Yesu kaivunja sabato. Narudia tena, Yesu kaivunja sabato, na kuonyesha kwamba kaivunja sabato. Ndio maana kwenye Luka 4:28 wa sabato wakamkamata Yesu wakamtupa nje. Na nikauliza swali, mmewahi kwenda kumuomba msamaha? Mpaka sasa Ndacha akasema kawaulize wenyewe. Mimi nakuuliza wewe, si ni msabato wenzako? Ungekuwemo kwenye hekalu na wewe ungekuwa kwenye kundi la kumuua Yesu kwa sababu ameivunja sabato, kama unavyotuhoji leo kwenye viwanja hapa. Wapendwa, iko hivi. Nilisema mimi hapa, nilisema hapa, nikasema ziko siku mbili ambazo kibiblia zilikuwepo kabisa, lakini utukufu wa ya mwisho unakuwa mkubwa kuliko ile ya kwanza. Msomaji
Mwalimu
Petro.
Inasema naye mwampenda japokuwa hamumuoni sasa.
Hamkumuona. Ndio.
Mmemwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu katika tabiri habari ya neema itakayowafikia nyinyi.
Ndio. Ndio.
Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu
Utakaokuwa baada ya hayo.
utakaokuwa baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walidumu katika mambo hayo ambayo sasa yamehubiriwa kwenu.
Ndio. Asante sana. Nimekuwa nasema kwamba baada ya Yesu kufufuka, utukufu wa ile siku ya kufufuka Yesu ni kubwa kuliko ile sabato. Na maandiko hapa manabii walitafuta kwamba ule utukufu wa mateso yakimpata Yesu Kristo na kufufuka, utukufu wake utakuwaje? Ndio huu tunausema leo, ambao Ndacha na wale wanaoiadhimisha sabato kwa mtindo wa Ndacha wameshindwa. Yesu Bwana wa sabato wamemfukuza, alafu wanataka kumuua kwa sababu ameivunja sabato. Mimi ninasimama na Yesu, mimi ninasimama na mitume waliokuwa wanafukuzwa kwa sababu ya sabato. Kwa nini wanakusanyika siku ya kwanza? Matendo sura ya 2 mstari wa 42. Hiyo siku ya kwanza ni siku gani? Ni siku ya Jumapili, kwa sababu ilikuwa siku ya Pentekosti. Kwa nini ninasema haya? Angalia wenzako walichofanya. Angalia chezea simu. Akisimama mwalimu wako hapa, unakuwa makini kusoma. Kama uwezi tubadilishe.
Sio hivyo.
Ya, na watu kwenye mitandao wamelalamika, wamekulalamikia.
Hawajalalamika.
Asante. Yohana 7.
7 ngapi?
Anzia 18, fanya haraka hapo.
7:18, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi. Katika 7:18 kitabu ni cha Yohana, yeye anenaye kwa nafsi yake tu. 7:18. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hatutafata utukufu wake. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake.
Zile siku 40 mitume wa Yesu wa
Aya, kwanza naomba unisaidie Waibrania 4 mstari wa 9.
Inasema, Basi imesalia raha ya sabato kwa watu wa Mungu.
Inasemaje? Basi Sabato ya Mungu bado ilibaki na ipo. Kwa hivyo hata wanafunzi wa Yesu na mitume hiyo sabato bado walikuwa nayo. Sasa nisaidie kitabu cha 16:13 Matendo ya Mitume. Ndio unaona hao walienda kutafuta mahali pa kusali siku ya sabato, maana waliitabua. Soma usikie.
16:10. Tukaenda hata siku ya sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. Walikuwa wanatoka nje ya lango kutafuta mahali pa Siku gani?
kusali. Siku ya sabato.
Si hili mitume?
Ndio.
Nimemjibu. Sasa alafu mimi nikamuuliza swali. Mwana wa Jumapili ni nani?
Akasoma Yohana 1:10. Roho Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana. Yeye akaweka maneno yake akasema ni Jumapili. Siku ya Bwana ni lini? 58:13 Isaya. Siku ya Bwana sasa.
58:13 kitabu ni cha Isaya.
Twende.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 58:13 kitabu ni cha Isaya.
Inasemaje?
Kama ukigeuza mguu wako, kama ukigeuza mguu wako, usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ehe. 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 Kumbe sabato ndio siku ya utakatifu wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo siku ya Bwana ni Na Yohana alikuwa katika roho siku Mimi natoa maandiko inathibitisha.
sabato. ya Bwana.
Wewe unakuja unasema ni Jumapili. Hakuna mahali imeandikwa Jumapili. Ni wewe unazindilia Jumapili hapo. Imesema nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Siku ya Bwana ni gani? Ni sabato. Hivyo tu. Unaona katika amri 10, amri 4, amri ya 4 kutoka 28, ikumbuke siku ya sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana, ni siku ya Bwana. Sasa Yohana alikuwa katika roho siku ya Bwana, sabato. Sasa unakuja kuweka Jumapili hapo, kuna Jumapili. Unazindilia hapo. Alafu unakuja unasema Yesu alivunja sabato. Yesu hajawahi vunja sabato. Wayahudi walimwekelea amevunja sabato. Kwa nini? Aliponya mtu. Yesu hakuna mahali sabato ilikuwa imekataza mtu asiponywe siku ya sabato. Ati ndio Yesu akuwa amevunja? Hakuna. Wayahudi ndio walimwekelea Yesu amevunja sabato. Alafu wakamwekelea anaita Mungu baba yake. Hawakutaka Yesu aite Mungu baba yake, na hawakutaka Yesu aponye watu siku ya sabato. Hiyo ilikuwa ni mapokeo. Unaona eh? Yesu hajawahi vunja sabato. Ni Wayahudi wanamwekelea amevunja sabato. Wacha hivyo, wanamlaumu anaita Mungu baba yake na kujifanya sawa na baba yake. Unaona eh? Sasa nisaidie kitabu cha historia sasa. Ukurasa wa 225 nimuonyeshe Bwana wa Jumapili alikuwa hajajua ni nani.
Kitabu ni cha historia 225.
Yesu ni Bwana wa Sabato, wa Jumapili ni nani? Soma tusikie.
Inasema The church and the Roman emperors
Ehe. Hadi kanisa na watawala wa Kirumi
remained the official residence of the popes until the 14th century.
Safi.
Constantine
Sasa sikiliza, Constantino aliamurisha Sunday iwe public holiday, na iwe siku ya kupumzika, iwe ni ya ibada.
also declared Sunday a public holiday, a day of rest for the service of God,
Kwa hivyo Constantino aliweka Sunday, naye Yesu akaweka Sabato. Constantino akaweka Sunday. Kwa hivyo Bwana wa Jumapili Constantino, Bwana wa Sabato Yesu, Bwana wa Jumapili Constantino, Bwana wa Sabato Yesu. Sasa chagua, ukitaka kuwa wa Constantino enda Sunday, ukitaka kuwa wa Yesu enda Sabato. Full stop. Inaitwa imekauka, inaitwa message sent. Ujumbe umeenda. Halafu anasema hebu nisaidie 14 15 Yohana. Yesu anasema alishika amri, hakuvunja amri. Soma tusikie.
14:15 kitabu ni cha Yohana.
Twende.
Biblia inasema hivi, mkinipenda mutazishika amri zangu.
mkinipenda Kama
Nami inasema mkinipenda mutazishika amri zangu.
ndio Safi.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
Basi ni 15:10. Hebu niangalie hapo. 15:10. Anasema kama vile nilivyozishika amri, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu,
mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za baba yangu.
Kumbe Yesu alishika Huyu anasema alifanyaje?
amri za baba yake. Alivunja.
Yesu Huyu Yesu
alizishika. alivunja. alizishika.
Mwankemwa, karibu. Dakika 2 swali la nyongeza. Bwana Yesu apewe sifa. Na kabla sijakupa maiki, nafikiri tuliwaahidi jana kuwapa maswali watu wa nje. Wawaoji, si ndio eh? Jamaa mko pamoja eh? Tuko pamoja eh? Kwa hiyo andaeni maswali huko nje ya kuuliza Mwankemwa na kuuliza Ndacha kulingana na unachokifundisha hapa. Karibu dakika 2 swali la nyongeza.
Asante. Mwalimu Ndacha nilimuuliza hapa swali nililouliza, kuna mahali popote baada ya Yesu kufufuka mitume wa Yesu waliadhimisha siku ya Sabato? Kila wakati anakimbilia Matendo 16:13. Hata siku ya Sabato tukaenda nje ya lango ambapo tulidhani kuna mahali pa kusali, tukasema na wanawake, na nikamuuliza hapa, hiyo ibada ya kisabato tena ya mfumo dume, hiyo ibada ilikuwa inaongozwa na wanawake? Swali hilo hajibu mpaka sasa. Badala yake anasema wewe unajisemea mdomoni, Sio ya mdomoni. Ninakufikirisha ili uangalie unachotaka kujifichia, kwamba kile kilichokuwa kinafanyika pale katika Wayahudi, hakuna Myahudi anayeendesha ibada. Ibada inaendeshwa na makuhani. Je, kuna kuhani mwanamke? Jibu ni kwamba hapana. Na wale hawakuwa Wakristo, walikuwa kwenye dini yao ya Kiyahudi, kwa sababu walikuwa wanateswa na tawala za Kirumi. Mimi nilisema hicho. Narudia tena, msomaji.
Mwalimu.
Yohana 7 anza 22.
7:22, kitabu ni cha Yohana.
Ninauliza hili kwa sababu lile la kwanza ameshindwa kulijibu. Soma hapo.
Inasema katika 7:22 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi.
Musa aliwapa.
Musa aliwapa tahara.
Ndio.
Lakini si kwamba yatoka kwa Musa.
Ndio.
Bali kwa baba.
Kwa mababa.
Nanyi siku ya Sabato humtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hapashwe
Ikiwa mtu hupashwa tohara
siku ya Sabato, ili Taurati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnakasirika? Mbona mnanikasirikia mimi? Kwa sababu nalifanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato.
Sasa ndacha hapa anasema Yesu hajawahi kuvunja amri, bali wale Mafarisayo ndio walikuwa wanamuonea. Angalia, tunaongeza tena aya nyingine kwamba kumbe hicho ambacho kinaitwa Sabato kumbe sio. Swali langu, kama siku ya saba mtoto wa Kiyahudi anatakiwa kutahiriwa, imeangukia siku ya Sabato, nini kinafanyika? Sabato inafanyika mtoto hatahiriwi, au Sabato inavunjwa mtoto anatahiriwa?
Mwalimu, dakika 5.
Nimejua kile kinamsumbua huyu mwalimu. Kwa hivyo nakupa tiba ya mwisho na ya milele. Maana ile kitu inakusumbua ni moja tu, na munisikilize kwa makini. Sikilizeni muone. Yesu amemfanya mtu kuwa mzima siku ya Sabato. Wayahudi wanasema amefuja siku ya Sabato kwa sababu amemponya mtu. Na Sabato inaitwa siku ya Mungu ya kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo Yesu kuponya mtu siku ya Sabato hakumuomba pesa atililipe. Yesu alifanya kazi ya Mungu siku ya Sabato ya kumponya mtu siku ya Sabato. Sasa Yesu anasemaje siku ya Sabato ni halali? 12 12 Mathayo. Yesu anasema 12 12 Mathayo.
12.
Si wewe unataka kukusikia Wayahudi. Wayahudi Yesu anasema nyinyi mnaiacha amri ya Mungu, mnafuata mapokeo ya wanadamu. Hakuna amri ya Mungu inasema mtu asifanywe mzima, asiponywe siku ya Sabato. Hakuna amri kama hiyo.
Inasema, je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Je, maliza.
Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Kumbe Yesu anasema ni halali kufanyaje?
Kutenda mema siku ya Sabato.
Na Yesu aliponya mtu siku ya Na ni halali kutenda mema siku ya Mimi nilikuwa nafikiri utaniambia alikuwa amechukua jembe akalime ama alipiga lada.
Sabato. Sabato.
Aliponya mtu siku ya Sabato, hiyo inakubalika hata sasa hivi. Ijakataliwa. Kutenda mema siku ya Sabato, hiyo imekubalika, na Yesu hajawahi vunja siku ya Sabato. Sasa wewe unakuja unauliza swali lingine ambalo nishakujibu. Lile la kwanza wewe unadai sijakujibu. Sasa kama sijakujibu ungerudia, lakini kwa sababu nilikujibu ukaja kwa swali lingine, maana la kwanza kaelewa. Ulielewa la kwanza. Sasa msomaji, naomba unisaidie kitabu kinaitwa Isaya 46 mstari wa kwanza.
Mwalimu, 46:1.
Manabii wote walikuwa wa Sabato, mitume walikuwa wa Sabato, ibada ya Jumapili Konstantino. Konstantino. Soma tusikie.
46:1 kitabu ni cha Isaya. Bali anaanguka chini Nebo.
Ezekieli.
Ezekieli.
Ezekieli 46:1.
Inasema hivi katika 46:1 kitabu ni cha Ezekieli.
Twende.
Niko hapo.
Alafu wale wanawake walikuwa wameenda kukusanyika siku ya Sabato. Alafu hawa mitume walikuwa wanatafuta mahali pa kusali, wakapata wanawake wamekusanyika hapo. Wao mitume wakawahubiria, wakawafundisha neno la Mungu pale walikuwa wanakusanyika. Sasa ile ambaye sasa ungeniambia kwa nini walitoka nje ya lango siku ya Sabato kutafuta mahali pa kusali? Kwa sababu siku ya Sabato ilikuwa paka wakusanyike, ndio wakatoka nje ya lango. Wewe unasema ati walikuwa wanatoroka, sio walikuwa wamekimbishwa na nani? Imeandikwa hapo.
Bwana Mungu asema hivi, lango la ua wa ndani lielekealo upande wa mashariki litafungwa siku 6 za kazi,
Ehe. Ndio. Maliza. Siku 6 za kazi zinafungwa, lakini siku ya sabato Basi Mungu anasema siku 6 fanya kazi, lakini siku ya sabato usifanye kazi.
lakini siku ya sabato litafunguliwa.
Sasa huyu anataka kubadilisha hata watu wafanye kazi siku ya sabato waendage sadi. Si wewe utawafanya watu waugue, kwa sababu watakuwa wanavunja amri ya Mungu. 2:10 Yakobo.
Kwa maana mtu awe yoyote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
Hey. Ehe. Amekosa juu ya yote. Zimebaki dakika 2. Amekosa juu Hawa wanataka amri zingine lakini ya ine Na Biblia imesema wamekosa kwa kukataa amri Kwa nini mnakataa amri moja?
ya yote. zote, hawataki. juu ya yote moja.
Anasema Paulo alivunja akaenda Jumapili. Paulo anasemaje? 7:19 wa Korintho wa kwanza. Paulo anasema shikeni amri za Mungu. Wao wanasema vunja. Yesu anasema nimeshika amri za Mungu. Wanasema alivunja. Hakuna. Yesu hajawahi vunja amri.
Inasema katika 7:19.
Unajua kuna maneno mengine anasema hata unaweza pata radi ya Mungu ikugonge kwa sababu hata unakufuru. Kusema Yesu ana dhambi. Wakati Biblia inasema Yesu hana dhambi. Amuogopi? Amuogopi kusema Yesu alivunja sabato? Muogopi? Mnasema tuna mna ujasiri. Yesu ni mwenye dhambi na mna ujasiri. Hai, afadhali mngesema alitii sabato na akaenda Jumapili. Angalau mngekuwa mnamsaidia. Sasa mnasema alivunja. Ai, nyinyi na Wayahudi itakuwa tofauti ni nini? Soma hiyo.
Kutahiriwa si kitu.
Safi.
Na kutokutahiriwa si kitu. Bali kuzihifadhi amri za Mungu.
Kumbe Paulo anasema watu wahifadhi amri za nani?
Amri za Mungu.
Na Yesu anasema watu wahifadhi amri za nani?
Amri za Mungu.
Hawa wanasema
wavunje.
Asante.
Bwana apewe sifa. Msomaji, mwalimu hapa anasema kwamba umsomee vizuri. Naomba umsomee vile vile unamsomea Ndacha. Tuko pamoja eh? Hapa tunataka watu ndio watadecide wakae upande wa mafundisho ya mwalimu Mwankemwa au wakae kwa mafundisho ya mwalimu Ndacha. Tuko pamoja eh? Hatuhitaji kushinda hoja kiujanja, bali kushinda hoja kwa maandiko matakatifu. Hebu nipe Matendo 18:28.
Inasema, Kwa maana aliwashinda Wayahudi kabisa kabisa mbele ya watu wote, akionyesha kwa maneno ya maandiko ya kuwa Yesu ni Kristo.
Inasemaje? ndio ndio Bwana apewe sifa. Kwa tunapaswa kushinda kwa maandiko kuonyesha ukweli, si kwa maneno yetu ya ujanja ujanja. Bwana Yesu apewe sifa. Punga mkono msikilizaji, haleluya. Tunapatikana kupitia pia Biblia Nuru ya Dunia kwa ambao wanafuatilia. Kwa tunaona watu wengi wanafuatilia na maswali yao mengi sana kule, lakini hatuwezi kuyajibu mtandaoni. Nafikiri walimu huko mtayajibu katika media zenu huko maswali ambayo wanafuatilia. Ningependa sasa tuwape nafasi watu wa nje. Au mnasemaje? Nafasi ya nje. Ambaye anaulizwa swali linakuja kwa nani? Nimesahau kidogo. Nenda kwa Ndacha, si ndio? Si watu wa nje, si walimu tena.
Watu wa nje.
Haya, sawa sawa. Dakika 2 za kuuliza swali. Hebu kidogo niangalie time, maana hapa tunaenda kwa utaratibu. Sasa hivi saa 12 dakika 12, naona muda unakimbia. La msingi tupunguze maswali ya nyongeza. Sawa eh? Swali liwe dakika 2 na najibiwa kwa dakika 5. Ile swali la nyongeza tuondoe ili watu wengi pia wapate nafasi ya maswali. Umeelewa ndugu yangu? Dakika 2. Na hizo dakika 2 unaweza kuuliza swali na ukazitumia kujengea hoja. Ni wewe tu. Karibu dakika 2.
Msomaji, nifungulie Marko 2 mstari wa 23 na 24.
2:23 na 24, kitabu ni cha Marko.
Mimi naamini kwamba Wayahudi original, wale wa Sabato original ndio walimuua Yesu. Yaani nyinyi nafikiri nyinyi ni kopi ya Wayahudi. Ingekuwa nyinyi Wayahudi original mngeshamalizana hapa. Yaani pale Paulo ana shati ya kijani, suruali kaki. Wayahudi hawataki hizo. Hebu soma.
Inasema
mwalimu wangu Ndacha amesema kutenda mema siku ya Sabato sio mbaya. Kwa hiyo Yesu alikuwa sahihi.
Ngoja tuangalie na masuke haya ilikuwa ni mema au vipi?
Ikawa walipokuwa wakipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke.
Ndio. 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 Ndio.
Mafarisayo wakawaambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana njaa na kuona?
Nenda majibu halisi ya Yesu mstari ule wa mwisho wa 20 ngapi? Bwana 28.
28. Basi mwana wa Adam ndiye Bwana wa Sabato pia.
Sasa mimi swali langu dogo. Wayahudi wanasema utatuhangaisha na kutusumbua talini, kwa sababu wanafunzi wako wameingia mashambani wanakata masuke ili wayafanyie kula. Sasa ni yupi yuko sahihi? Je, ni hao Wayahudi ambao wanasema Yesu amewasumbua siku nyingi wanakula masuke, au Yesu anayesema ndio yuko sahihi, anayesema yeye ni Bwana wa Sabato? Kati ya hao wawili yupi yuko sahihi? Asante sana. Shamaliza. Yaani wao Wayahudi wanaosema utatusumbua hata lini kwa wanafunzi wako kukata masuke, na Yesu anayewajibu kwamba mimi ndiye Bwana wa Sabato, yupi yuko sahihi? Wayahudi wako sahihi ambao wanasema Yesu anawasumbua, au Yesu anayewajibu mimi ndiye Bwana wa Sabato?
Okay, nafikiri swali lako limesikika mwalimu ni Shadrack Mwansonya. Mwalimu, dakika 5.
Mwansonya naona tukikaa na yeye siku mbili atakuwa shaelewa huyu. Swali yake kabisa iko sawa na imeenda shule. Sasa inatakikana nayo kujibiwa na majibu ambayo imeenda shule ama namna gani? Sasa ameuliza Wayahudi wameona wanafunzi wa Yesu wakikata masuke wakule. Alafu wanamwambia Yesu wamefuja sabato kwa kukata masuke wakule. Yesu anawaambia mimi ndiye Bwana wa sabato. Sasa anauliza kati ya Yesu na Wayahudi ni nani aliyekuwa sawa? Si ndio swali? 7:7 Marko kwanza.
7:7 kitabu ni cha Marko.
Kwanza hiyo
Biblia inasema hivi, Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Inasemaje? Twende.
Nyinyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Alafu kwa hivyo Yesu anawaambia Wayahudi wanaacha amri ya Mungu, wanafuata mapokeo Wanafuata mapokeo ya wanadamu.
ya wanadamu.
Kwa hivyo kuambia wanafunzi wa Yesu wasikule siku ya Sabato ilikuwa ni mapokeo. Mungu hajawahi kusema hivyo. Sasa Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato. Sasa tumuulize Yesu, wewe kama ndiye Bwana wa Sabato, ulisema siku ya Sabato wakule au wasikule? 16:25 Kutoka.
16:25.
Kutoka.
Inasema hivi.
Inasemaje?
16:25 kitabu ni cha Kutoka.
Soma tusikie.
Biblia inasema hivi. Katika 16:25 kitabu ni cha Kutoka. Musa akasema haya.
Akasema haya.
Kuleni hiki.
Kuleni hiki leo.
Kwa kuwa ni sabato ya Bwana.
leo Kwa hivyo waliambiwa siku ya Sabato wafanyeje?
Wakule.
Na wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakula siku ya nini?
Siku ya Sabato.
Kumbe Yesu alikuwa amesema siku ya Sabato watu wafanyeje?
Wale.
Na Wayahudi walikuwa wanasema Na Biblia inasema wafanyeje?
wasile. Wale.
Kwa hivyo nani alikuwa sawa?
Yesu.
Si ndio? Yesu alikuwa sawa. Ndio Yesu anasema mimi ndiye Bwana wa Sabato, na nilisema Sabato watu wakule. Hakuna mahali ilikuwa imeandikwa watu siku ya Sabato wasikule. Ndio Wayahudi wakuwe sawa. Wayahudi hiyo ilikuwa ni mapokeo. Hiyo ilikuwa ni mapokeo ya Wayahudi. Wayahudi hawakuwa sawa. Yesu alikuwa sawa, maana alikuwa amesema kuleni hiki leo, maana leo ni Sabato. Kwa hivyo Sabato watu wanakula. Sasa mada yetu iko hivi ya kwamba katika amri za Mungu, narudia tena, nisaidie Kutoka 20 mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Hiyo inaitwa commandment, amri. Amri ya Mungu. Amri ya Mungu. Siku ya Sabato muitakase. Siku ya Sabato muikumbuke. Mufanyage kazi kuanzia Sunday mpaka Ijumaa. Ikifika Jumamosi msifanye kazi. Hiyo ni commandment. Hiyo ni amri ya Mungu. Haijawahi kubadilishwa. Haijawahi kubadilishwa. Sasa kile ambayo inafanyika ni hii. Hawa, hebu nisaidie 22 26 Ezekieli. Hawa ndio wanatimiza andiko hilo. Niambie 22:26 Ezekieli.
22. Inasema 22:26, kitabu ni cha Ezekieli.
Twende.
Biblia inasema makohani wake,
makuhani wahubiri
wameihalifu sheria yangu,
wameharibu sheria ya Mungu,
wametia unajisi vitu vyangu
wametia unajisi vitu vyangu Maliza.
vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote.
Na Mungu amesema siku sita watu lakini siku ya sabato ni takatifu, Maliza chini.
wafanye kazi, ni takatifu. Inasema hivi, vitu vya kutumiwa siku zote.
Maliza.
Wala hawakufundisha watu, kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
hawakufundisha watu Maliza.
Nao wamefumba macho yao Wasiziangalie sabato zangu.
wasifanyaje? Na hawa hawataki wanataka siku ya kwanza ya juu iliyowekwa na Konstantini.
sabato, ya juma Konstantini.
Na Mungu aliweka siku ya saa, Basi kwa hivyo tunafaa kumtii Mungu kuliko nani?
siku ya saba. Kuliko Konstantini.
Tunafaa kutii Mungu kuliko nani?
Konstantini.
Ukitaka kumtii Konstantino unafanya ibada Ukitaka kumtii Mungu unafanya ibada Mungu awabariki.
Jumapili. sabato.
Asante. Sasa hivi ni wakati wa swali kutoka upande huu kwenda kwa Mwalimu Mwankemwa. Nani anakuja kwa swali?
Mimi. Jeff, nipe swali.
Una swali? Basi subiri, njoo. Subiri wakati mwingine basi. Dakika mbili. Timekeeper upo eh? Haya, jenga swali lako.
Sawa. Kwa majina naitwa Prince Sostenes. Kwa majina naitwa Prince Sostenes Ngowi. Swali langu linakwenda kuanzia kwenye Kutoka 12:16. Kutoka 12:16, na nauliza kwa faida ya wote.
12:16.
Ndio.
12:16, kitabu ni cha Kutoka. The Bible says.
Ndio.
Inasema hivi?
Ndio.
Inasema siku ya kwanza kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ndio.
Na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu.
Ndio.
Niendelee?
Hapo hapo acha. Sasa ukisoma Waebrania 8:12 na hisi kuna agano Mungu alilosema ataagana na baba zetu, ataandika amri zake mioyoni mwetu. Na katika Wakorinto 2:3-3 kuna amri za kwanza tunaona zilikuwa katika vibao alivyopewa Musa, na hilo ambalo analosema Mungu ni litaandikwa katika vibao vya mioyo yetu, sio vibao tena vya mawe. Ndio nilikuwa nataka nimuulize mwalimu swali kulingana na hayo maandiko niliyoyatoa, uje kutuambia wewe unasema sabato ilivunjwa na Bwana Yesu. Nilikuwa nataka nijue kwa niaba ya wote na wasikilizaji wasikilize vizuri. Je, hilo agano lililoaganwa na Mungu pamoja na baba zetu kwanza lilikuwepo kipindi hicho ama halikuwepo? Kama halikuwepo, nilikuwa nataka nijue hiyo amri ya kuvunjwa imetoka wapi? Sijui kama unanielewa. Yaani imetoka wapi hiyo amri ya kuvunja sabato? Kana kwamba kama itakuwa imevunjwa, nilikuwa naomba isomwe hiyo Kutoka 20:8. Tuangalie ni amri zipi, au kama kulikuwa kuna amri zingine za nyongeza useme, ili tusipoteze watu.
Hilo swali limelelewa, au tulirudie swali? Umelelewa eh? Tuwawie lazima wanafunzi tuko pamoja eh? Nafikiri mmepata picha. Karibu.
Asante. Kijana wangu, ningekaa na wewe siku tatu tu unakuwa umeelewa tayari. Na sabato ungekuwa umeshaacha. Umeuliza swali zuri. Na swali ulilouliza, yani unamshtaki mwalimu wako Ndacha. Yani maana umeanza kumuelewa Yesu. Pamesema ikumbuke siku ya sabato uitakase. Na ukatoa ile Kutoka 12:16 kwamba kuna siku ya kwanza na ya saba, hizi ni takatifu. Kwamba hiyo ya kwanza iliacha lini? Kwanza naomba nikueleze msomaji.
Mwalimu.
Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
11.
11.
Nataka nikueleze vitu ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye sabato.
Hosea 2:11 Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Katika 2:11 tena nitaikomesha furaha yake yote, na sikukuu zake, na sikukuu zake za mwandamo wa mwezi, na sabato zake, na makusanyiko yake yote, yaliyoamriwa.
Ndiyo. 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 Mungu anasema kwa sababu ya haya waliokuwa wanayafanya, wakati Mungu analeta agano jipya linatakiwa liandikwe kwenye mioyo, wao wakang'ang'ania agano lililoandikwa kwenye mawe, wakajikuta mpaka wanamuasi Mungu. Mungu anasema nitazikomesha sabato zao. Baada ya hapo Yesu amekuja. Ndio maana kila kijaribu kwenda ili kwenda kuwarekebisha, tumeshuhudia hapa walimfukuza, ambapo mpaka tunataka kumaliza hakuna mahali wa sabato walikwenda kumwomba msamaha Yesu. Badala yake alipokuja Mwalimu Ndacha, mimi niliposoma kwamba Wayahudi walitaka kumuua Yesu kwa sababu hakuivunja sabato tu, bali alimuita Mungu kwamba baba yake. Ndacha akanisingizia mimi, akasema Mwalimu Danieli, wewe unasema Yesu ana dhambi. Mimi sikusema Yesu ana dhambi. Nilichosema kwamba Yesu aliivunja sabato. Kwa nini? Kwa sababu alimponya mtu siku ya sabato. Na Ndacha akasema kwani kumponya mtu siku ya sabato ni vibaya? Kwa wasabato ni vibaya. Narudia, kwa wasabato kumponya mtu siku ya sabato ni vibaya. Ili uone kwamba ni vizuri, unatakiwa uondoke kwenye sabato. Atakapomponya Yesu atakuwa sawa sawa. Kwa nini? Yohana 5:18, msomaji. Yohana 5:17 na 18.
5:17, 18, kitabu ni cha Yohana.
18. Usikilize kwa nini tunasema hivyo. Ndio?
Inasema hivi katika 5:17 na 18, kitabu ni cha Yohana. Akawajibu Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Yesu akawajibu, Ndio.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuvunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Ndio. Subiri, amemponya mtu. Wanamwambia kwa nini unamponya mtu siku ya sabato? Yesu anawajibu, baba yangu anatenda kazi hata sasa. Yaani nyinyi wa sabato akili yenu ni kwamba mpumzike, lakini baba yangu mimi anatenda kazi hata sasa. Kwa sababu hiyo wakataka kumuua. Na ndio hicho ninachosema, hata Mwalimu Ndacha leo yuko tayari kuwalaumu watu ambao hawashiki sabato, wanaona wanaivunja sabato. Sijasema mimi Ndacha, ni maandiko ambayo wasabato wenzako walimsingizia Yesu, sio mimi. Sio mimi. Ukaenda tena ukarudia kwa Konstantino, msomaji, kwenye masuke, ukasema kwenye masuke walikuwa wanakula. Sisi hatuongelei kula masuke, tunaongelea kuvunja. Maana kuvunja ni kufanya kazi iliyokatazwa kwenye Torati. Mitume walikuwa wanakula, wanavunja masuke. Ndio Yesu akasema mimi ni Bwana wa Sabato. Maana yake kila kitu Yesu kavunja kwenye Sabato. Wasabato wote wanasema amevunja. Ndacha peke yako unamkingia Yesu, unasema Yesu aliitunza Sabato kwa sababu ni Bwana wa Sabato. Mbona walimfukuza kwenye Sabato? Wewe Sabato unayoadhimisha Sabato gani wakati unaona Sabato ya Wayahudi? Akamalizia kwa Konstantino, anasema unaona Kutoka 28 sema Sabato. Hawa kina Danieli Jumapili Konstantino. Ndacha, mbona unajihukumu? Narudia tena, kitabu kimesema the 14th century. When you are talking about the 14th century, you are talking about the advent of the Reformation of the church carried by Martin Luther. When you are talking about the 14th century, mimi hapa tunaongelea habari ya karne ya kwanza. Yaani kwamba unaongelea karne ya 14 ni habari za matengenezo ambayo kina Luka, kina Martin Luther walianza kuyafanya. Hapa ninaongelea habari ya karne ya kwanza, mitume wamekusanyika siku ya Pentecost ambayo ni ya kibibilia, wanamega mkate, wanasali na kukusanyika. Nikauliza swali, kuna siku mitume baada ya Yesu kufufuka walikusanyika siku ya Sabato? Akanitolea kwa wanawake. Nimemwambia kwa wanawake, wanawake wanaongoza ibada kwa Wayahudi au kwa Wasabato wanawake wanaongoza ibada? Jibu ni kwamba hamna, wala sio wachungaji. Ndio maana pale hawakuwa hao.
Haya. Swali linatoka kwa upande huu sasa kwenda kwa Mwalimu Ndacha. Labda nirekebishe kidogo hapo.
Historia. Martin Luther akuanza matengenezo karne ya 14. Ni karne ya 16. Mwaka 1517 ndipo Martin Luther akaanza matengenezo.
Samahani mwenyekiti, tunaomba tukurekebishe. Huo mwaka 1517 yalikuwa ni ukamilisho. Ilikuwa ni ukamilisho Martin Luther ndio. Hapo ilikuwa ni ukamilisho 1517. Lakini harakati zilianza huku nyuma na kina Melanchthon. Leo hatuko kwenye somo la historia, tungefundisha.
Okay, kama ulikuwa unamaanisha hivyo sawa, lakini Martin Luther ni wa karne ya 16. Basi mwalimu, karibu dakika 2 za maswali.
Shida ya kina Ndacha Wasabato hawa wa leo ni yule mwanzilishi wa usabato ndiyo ambaye anawapa shida hawa watu. Msomaji,
Niko
nisomee Kumbukumbu ya Torati sura ya 5 mstari wa 15.
5:15.
Ndio.
Inasema hivi katika 5:15, kitabu ni cha Taurati. Inasema nawe acha nitumia simu kwa ajili ya macho.
Aya, simamisheni, anatumia simu kwanza.
5:15.
5 kuanzia 14. Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Mstari wa 15. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyoshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike sabato.
Sante. Hawa ni Wayahudi. Wanaambiwa waishike sabato kwa sababu walitoka utumwani Misri, Bwana aliwatoa huko kwa mkono wake. Kwa anawaagiza waishike sabato na kuikumbuka kwa sababu walikuwa utumwani. Swali langu, wasabato nyinyi wa leo, Ndacha na wenzako wote, mlikuwa utumwa wapi mpaka leo mnaing'ang'ania sabato?
Asante Mwalimu Cecil Simba Ulanga. Mwalimu Ndacha, dakika 5.
Haya, kwanza nimesema tu hawa watu wataelewa tu haraka haraka. Alafu mzee anasimama anasema ati yule anawapea hawa watu shida ni mwanzilishi wa sabato. Si mwanzilishi wa sabato ni Mungu, tena anatupa shida. Si Mungu ndiye anasema ikumbuke siku ya sabato itakase. Sasa anatupa shida aje? Sasa ile swali ambayo umeuliza wana wa Israeli, kwa hiyo 5:15 kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, wamepewa sabato kwa sababu wameokolewa kutoka Misri, wakapewa sabato. Na sisi tunapewa sabato kwa nini? Waefeso 2:5, Waefeso 2:8. Kumbe wale ambao wana sabato wameokolewa.
Wameokolewa.
Kwa hivyo wale waliokolewa kutoka Misri wakapewa nini?
Sabato.
Kwa hivyo watu ambao wanapewa sabato ni wale wamefanyaje?
Wameokolewa.
Ukiona watu ambao hawana sabato hawajafanyaje?
Hawajaokolewa.
Kumbe nyinyi bado.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
Kumbe wale waliokolewa kutoka wapi?
Misri.
Na sisi tumeokolewa Kwa hivyo tukapewa nini?
kwa neema. Sabato.
Kwa maana tumefanyaje?
Tumeokolewa.
Hawa bado hawajafanyaje?
Hawajaokolewa.
Ndio hawana nini?
Hawana sabato.
Hiyo imekauka. Yaani hiyo imekauka. Unajua unaweza kufikiri ati kwa sababu imetaja neema ukafikiri neema inaondoa sheria.
Neema haiondoi sheria. Neema inatusaidia kutii sheria ya Mungu.
Tito 2:11.
Tito 2:11.
Kwa maana neema imefunuliwa kwetu.
Imefunuliwa kwetu.
Nayo Imetukataza, kukataa Uasi.
yafanyaje? yatufundisha nini? Si ndio? Neema inatufundisha kukataa uasi. Maana tumeokolewa kwa neema. Neema inatufundisha kutii sabato. Haitufundishi kuvunja sabato. Inatufundisha kukataa uasi. Na uasi ni kuvunja sheria ya Mungu. Na neema inatufundisha kukataa uasi. Simple. Ni hivyo tu. Wajua mnafikiri ati neema hakuna sheria. Hebu nisaidie 3:31 kitabu cha Warumi. 3:31 kitabu cha Warumi.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Katika 3:31 kitabu ni cha Warumi.
Safi kabisa.
3:31 kitabu ni cha Warumi inasema, basi je, twaithibitisha sheria kwa imani hiyo?
Twaibatilisha.
Basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Imani haiondoi sheria.
Hasha.
Hapana.
Kinyume cha hayo, twaithibitisha sheria.
kinyume cha hayo Tunaithibitisha sheria. Ndio naona yule aliyeuliza swali ya kwanza anasema amri za Mungu zimeandikwa katika mioyo ya waaminio. Kwa hivyo ukiamini Yesu, amri za Mungu zinaandikwa moyoni, hasiandikwi kwa bao mbili za mawe. Ukimwamini Yesu, si ati ya kwamba ukafundishwe usizini. Hiyo kusema usizini imeandikwa kwa moyo wako, inakuwa ni nature yako. Kwa hivyo wale ambao wameokolewa hawavuji sabato. Wale ambao wameokolewa hawavuji sabato. Kwa nini? Nisaidie Zaburi 119 mstari wa 155. 119, 155 Zaburi. Hakuna mtu ameokolewa anavunja sabato. Ukiona watu wote wanavunja sabato hawajaokolewa. Sisi tumeokolewa ndio tunatii sabato. Wayahudi waliokolewa kutoka Misri wakapewa sabato. Sisi tumeokolewa kwa neema tukapewa sabato. Soma andiko hiyo.
119 155.
Inasemaje?
Inasema, wokovu umbali na wasio haki.
wokovu Wokovu uko mbali na wasio haki.
Kwa maana hawajifunzi amri zako.
Kumbe watu ambao hawajaokolewa hawajifunzi nini?
Amri za Mungu.
Wale wameokolewa wanajifunza nini?
Amri za Mungu.
Kwa hivyo sisi tumeokolewa ndio tunatii nini?
Sabato.
Wale wasiookolewa hawatii nini?
Sabato.
Wale wameokolewa wanatii nini?
Sabato.
Hivyo tu, kitu rahisi tu. Sasa nyinyi mnapambana tu, fuja sabato, fuja sabato. Alafu hebu nisaidie 5
5:18 kitabu ni cha Yohana Injili.
Changamka.
Biblia inasema hivi katika 5:18, basi kwa sababu hiyo Wayahudi wakazidi kutaka kumuua.
Ndio.
Kwa kuwa hakuvunja sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake.
Ndio. Kumbe Yesu alistakiwa mashtaka mangapi?
Mawili.
Kuvunja nini?
Sabato Mungu baba yake.
na kuita Sasa kuyo tuambie, kwa hivyo Yesu alikosea kuita Mungu baba yake? Maana alistakiwa kuita Mungu baba yake. Alafu anasema amevunja sabato. Kwa hivyo hukumu aliyohukumu Yesu Wayahudi ni hukumu ya uongo. Yesu kuita Mungu baba yake ni kweli, na Yesu hakuvunja sabato. Wayahudi walimhukumu hukumu ya uongo.
Asante mwalimu. Naona msomaji kweli muda mrefu unaonyesha mkono, njoo ulize swali. Lakini sababu nimepigwa kengele hapa, dakika 2 uulize swali alafu utajibiwa na Mwankema kwa dakika 3. Ili tuweze kubalance. Hiyo nimeiba tu kama mwenyekiti kulingana na time yetu. Time yetu ya mkutano ni saa 12:30. Kwa hiyo hapa nachukua jukumu lingine la wizi wa muda. Karibu.
Asante. Kwanza tunashukuru Mungu, nimekuwa nikisikiliza walimu wote wa upande mbili. Na ningeliomba mwalimu wangu Daniel, kwa sababu kuna wakati ulisoma, hebu nisomee kwanza kitabu ya Yakobo 1:17. Yakobo 1:17. Mimi swali yangu itakuwa rahisi, lakini wenda kuijibu ndio itakuwa shughuli.
Yakobo
1:17.
Yakobo 1:17.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 17.
Inasemaje mwalimu?
Kila kutoa kuliko kwema.
Kila kutoa kulicho kwema.
Na kila kitoleacho kilicho kamili.
Safi.
Hutoka kwa Baba wa mianga. Kwake inasema hivi.
Kwake Ndio.
inasema hivi.
Kila kutoa kuliko kwema, na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo, Biblia inatuambia kwa Mungu hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Sasa mimi swali yangu ni hii. Kwa sababu katika amri 10 za Mungu kuna amri moja ambao kwa madai ya walimu ninaowasikiliza wanasema hii hakuna. Sasa je, ilikuwaje Mungu atoe amri moja atuachie amri 9 kwa andiko? Na kama ni Mungu ndiye alitoa amri ya Sabato, hiyo andiko ya 1:17 kitabu cha Yakobo itakuwa ni ya kweli ama ni ya uongo? Je, Mungu anageuka geuka? Hiyo ni swali A. Swali B yangu ni hii. Swali B ni hii. Katika Mwanzo hadi Ufunuo kuna mahali Biblia inasema ikumbuke siku ya Jumapili uitakase.
Haya. Mwalimu, ndio umesikia swali eh?
Nimeshasikia.
Karibu.
Asante. Anasema hakuna kwenye Yakobo 1 akasema hakuna kugeuka geuka. Kama Mungu alishasema kwamba watu wataikumbuka siku ya Sabato. Kuna mahali tena pengine akasema ikumbuke siku ya Jumapili. Sisi ndani ya Biblia haijaandikwa Jumapili, imeandikwa siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma. Sasa au uliza, si umekaa hapo hapo? Uliza. Mike unayo hapo, uliza.
Swali yangu ni hii mwalimu.
Ndio.
Katika Yakobo 1:17 Biblia inasema Mungu kwake hakuna kugeuka geuka.
Ndio. Ndio.
Ndio nikauliza katika amri 10 kuna hata amri moja ambayo Mungu alitoa? Kwa sababu yeye anasema kwake hakuna kugeuka geuka.
Okay. Asante.
Swali B ndio nikauliza kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo kuna mahali wanasema tukumbuke siku ya Jumapili tuitakase.
Asante. Ameuliza kwamba je, kuna mahali popote ambapo Mungu alisema amri iweze kutolewa? Narudia tena. Yesu alipokuja amri ya Sabato aliitoa. Nasoma Mathayo 22 mstari wa 36 na 37. Mathayo 22 36 na 37. Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Huyu ni Yesu anakuja kuulizwa ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Hakuongea habari ya Sabato. Na mstari wa 40 wanasema niende. Anasema katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Hutegemea Torati yote. Kumbe mtiririko na mfungamano wa Torati na manabii ni amri ipi ya kwanza? Mpende Bwana Mungu wako. Iliyo kuu, sio Sabato kuu. Sio Sabato kuu. Kwa Yesu sio Sabato kuu. Yes. Kwa Yesu sio Sabato kuu. Iliyo kuu kwa Yesu katika amri za Torati ni mpende Bwana Mungu wako, na ya pili ndio mpende jirani yako. Akauliza swali B, hivi toka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo aya gani ambayo inasema siku ya Jumapili imetakaswa? Nimesoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 16, ziko siku mbili, ya saba na ya kwanza ni takatifu, ambayo ya kwanza leo ndio inaitwa Jumapili. Nimalize kwa kusema hivi, una hiari ya kuendelea kubaki kwenye Sabato ya Wayahudi ambayo kwa mujibu wa Kumbukumbu 5:15 ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi waliotoka utumwani Misri. Je, nyinyi mmetoka utumwani Misri? Jibu ni kwamba hapana. Njooni kwa Yesu atawapumzisha. Kwa mujibu wa Waebrania 4:9 imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Watu gani? Waliomwamini Yesu, sio wa Sabato. Maana Yesu anasema njooni nitawapumzisha.
Naona mwalimu mpaka maiti umeigandia mkononi. Unajua Mwankemwa ni mwinjilisti. Kwa hiyo anapiga na uinjilisti kidogo hapo. Jamani, hatukatai. Najua hapa hatuna jaziba. Tuko pamoja eh? Hatuna jaziba kwamba maamuzi ni ya wasikilizaji. Kwa hiyo natoa wito. Naona kuna kesi inakuja huko eh? Hii ni injili nyingine hiyo. Ngoja tuiheshimu ipite alafu tufunge mkutano.
Muda umeshaisha. Kesho. Jamani, ndio dunia ilivyo, eh? Kila watu na maeneo yao. Sasa bila shaka mmesikia mafundisho ya Mwalimu Mwankemwa. Tuko pamoja, eh? Na mmesikia mafundisho ya Mwalimu Ndacha. Kwa hiyo wale ambao wameguswa na mafundisho ya Daniel Mwankemwa kwa hoja za maandiko, basi unaweza ukamuona hapo na wakasema naye. Na wale ambao wameguswa kwa hoja za Mwalimu Ndacha kupitia maandiko matakatifu, basi watakuja hapa. Mambo ni uchaguzi, A au B.
Kujua kesho tunaendelea ili wanataka waje utangaze.
Hivyo basi kesho tutakuwepo na tutaendelea kuwepo kwa siku zingine 6 zijazo. Na kesho tena tutakuwa na mada nyingine, si ya Sabato tena. Hii ikafanya maamuzi yako mwenyewe. Kesho tutakuwa na mada ya utatu. Mada ya utatu. Je, utatu ni fundisho la Biblia? Utatu unasema hivi: kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hilo ni fundisho ambalo Mwalimu Mwankemwa na jopo lake utasema ndio nataka niweke ukurasa. Kwa nini Mwankemwa uamini utatu? Sawa. Ndio. Kesho mada itakuwa hivi: Mungu mmoja ni nani? Je, ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au ni Baba kwa mujibu wa maandiko matakatifu? Kwa hiyo basi kesho walimu hapa tutapambana kwa hiyo hoja kupitia maandiko matakatifu. Kwa nawakaribisha. Basi kwa kufunga tufunge kwa ombi. Nimwombe Shadrack Mansonya, njoo ufunge kwa ombi hapa.
Asante sana walimu wetu wa pande zote. Sasa tunaomba. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tazama siku ya leo Bwana, mjadala umeenda vizuri, umetuongoza, umetulinda. Asante kwa ajili ya walimu wetu wa pande zote mbili. Asante kwa ajili ya wasikilizaji wote waliofika mahali hapa. Naomba Bwana ukawaongoze kila mmoja anaporudi nyumbani, ukamwongoze na kumlinda kwa usalama wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaamini Bwana unakwenda kutufikisha nyumbani salama. Ninaomba hata siku ya kesho, katika mada inayoendelea siku ya kesho, watu wawai waje kujifunza, kwa maana umetupa maandiko ili tuweze kuyatafakari na kujifunza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.